Ni watu wachache sana wanafahamu kisa cha mfalme wa muziki wa pop ulimwenguni Michael Jackson kukimbia nchini Marekani na kuishi katika ufalme mdogo wa Bahrain karibia mwaka mzima. Maisha yake katika ufalme huo yalikuwa na nia njema, lakini kama ilivyo kawaida, ni ngumu kuishi na mtu mkubwa na maarufu kama Michael Jackson, hasa katika kipindi alichokuwa anapitia. Hivyo licha ya mambo mazuri yaliyofanyika, Michael na wenyeji wake wakaishia kupelekana mahakamani. Nyota huyo alikwenda kufanya nini katika nchi hiyo? Na je, kwa nini aliondoka Marekani na maisha yake yalikuwaje huko? Vyote nimekuandalia katika video hii. Kama bado hujajiunga na chaneli hii, unapitwa na mengi sana. Kujiunga ni rahisi sana na haigharimu hata senti yako. Bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Hapo utakuwa umemaliza. Okay, wacha tuanze video yetu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Licha ya mafanikio makubwa na kupendwa na watu ulimwenguni kote, maisha ya Michael Jackson yalikuwa na tabu nyingi sana. Ukiachana na vita yake na vyombo vya habari, afya yake kudorora, Michael Jackson aliburuzwa sana mahakamani, na hii ni kutokana na madai ya kuwanyanyasa watoto kingono yaliyokuwa yakimkabili. Mnamo tarehe 13 Juni mwaka 2005, Michael alifutiwa makosa yake na kuwa mtu huru kabisa, lakini mchakato mzima wa kimahakama haukumwacha salama kiuchumi. Nyota huyu alikuwa amepata mafanikio akiwa bado mdogo sana, lakini kwa wakati huo akawa anaogelea kwenye madeni yenye riba kubwa, huku pesa nyingi ikimtoka katika mchakato wa kesi zake na nyingine akifadhili maisha yake ya kifahari. Michael alikuwa katika wakati mgumu sana, alikuwa amebakia hatua chache sana kufilisika. Ukiachana na hilo, afya yake ilikuwa imedorora sana, na hili lilionekana wazi hata katika picha zake na video alipokuwa akienda mahakamani. Ilikuwa ni wazi kuwa anahitaji msaada wa karibu na kutuliza kichwa kwa muda, na hilo lisingewezekana nchini Marekani, sehemu ambayo masaa 24 alikuwa akifuatiliwa na kamera za waandishi wa habari. Ingewezekana akaenda kuishi katika jumba lake la kifahari la Neverland, sehemu ambayo imejitenga, na lengo la kuinunua sehemu hiyo ni ili kupata nafasi ya kuwa mbali na kamera za waandishi wa habari. Lakini huko nako hakukuwa na utulivu, kwani katika mchakato wa kesi yake maofisa wa polisi zaidi ya 70 walivamia kwa wakati mmoja jengo hilo la Michael Jackson na kulifanyia upekuzi. Na kutokana na hilo, Michael Jackson aliapa kutoishi tena katika jumba hilo, kwani hakupaona tena kama nyumbani. Sasa tukirudi nyuma kidogo, wakati wa kesi inaendelea, siku moja Michael Jackson akiwa na kaka yake Jermaine kwenye gari wakielekea mahakamani, kaka yake alimtambulisha Michael Jackson kwa njia ya simu na mtoto wa mfalme wa Bahrain wakati huo aliyeitwa Abdullah bin Hamad bin Isa Al Khalifa, ambaye alikuwa mpenzi sana wa muziki wa Michael Jackson. Jermaine, ambaye baada ya kubadili dini na kuwa Muislamu, alikuwa mwenyeji wa Bahrain ambako alitengeneza urafiki na Abdullah. Kwa njia ya simu, Abdullah na Michael Jackson waliongea mawili matatu, na tangu hapo wakaanza kuwasiliana mara kwa mara. Wakati wakiendelea na maongezi, Abdullah alikuwa akimshauri Michael Jackson kuwa atakapomaliza kesi yake na kuruhusiwa kutoka nje ya Marekani, basi aende Bahrain ili akapumzike, ili arejeshe afya yake na kuweza kujitoa kwenye wimbi la madeni, jambo ambalo Michael Jackson alikubaliana nalo. Ilipofika mwishoni mwa mwezi Juni mwaka 2005, Michael Jackson akaenda Uingereza ambako alikutana na mwanamfalme Abdullah na kwa pamoja wakasafiri mpaka Bahrain. Hili lilikuwa jambo kubwa sana kwa Abdullah ambaye pia alikuwa ni mwandishi wa nyimbo anayechipukia. Lakini pia alifurahi sana kupata nafasi ya kuandika historia kuwa sehemu ya mpango wa kumrudisha mfalme wa pop kwenye hadhi yake, hasa baada ya kupitia magumu katika mikono ya mahakama pamoja na vyombo vya habari nchini Marekani. Walipofika Bahrain, mwanamfalme Abdullah akampa jumba la kifahari Michael Jackson ili aishi wakati wote atakapokuwa hapo. Baada ya muda, watoto wawili wa Michael Jackson pamoja na mlezi wao yaani nani wakaungana na Michael Jackson na maisha Bahrain yakaanza. Kwa kuwa ni mgeni wa familia ya kifalme, Michael Jackson aliishi maisha ya kifalme sana. Alipewa gari aina ya Rolls Royce na dereva kwa ajili ya kumtembeza kila anakotaka kwenda, bila ya kusahau watu wa ulinzi.
Kila alichotaka alipewa na Abdullah na familia yake. Licha ya kwamba alikuwa mbali na nyumbani, haikumaanisha umaarufu wake ulikuwa mdogo katika nchi hiyo. Michael Jackson alipenda sana kujichanganya na watu wa nchi hiyo, lakini hata katika nchi hiyo hakwenda kama mtu wa kawaida. Hivyo muda wote alikuwa akivaa abaya la wanawake ili watu wasimjue yeye ni nani. Hata walipojua kuwa Michael Jackson yupo nchini kwao, watu wa nchi hiyo walitamani sana kumwona, huku familia ya kifalme wakipata bahati ya kutembelewa zaidi na nyota huyo. Abdullah alisema kuwa watu wa Bahrain hawakuwa na shida na kesi za Marekani. Wao walimpa heshima Michael Jackson kama mfalme wa muziki wa pop na mtu maarufu ulimwenguni. Wakati akiwa huko, vyombo vya habari vya Marekani vilijaribu kufanya mahojiano na Abdullah kuhusu Michael Jackson, lakini hawakupata taarifa yoyote, kwani maana halisi ya safari hiyo ni Michael Jackson kurudi kwenye hali yake kiafya na kipesa, lakini pia kuwa mbali na vyombo vya habari. Mambo yalianza kwenda vizuri kwa upande wao, kwani Michael na Abdullah walikubaliana kurekodi nyimbo kadhaa ambazo walishirikiana kuandika. Walikuwa wakiongea na kufurahi kwa pamoja kana kwamba wamefahamiana kwa muda mrefu sana. Baadaye Michael Jackson akasaini mkataba na lebo iitwayo Two C's ya Bahrain. Na katika mchakato wa kurekodi, Abdullah aliwasafirisha wataalam kadhaa wa muziki kutoka Marekani ambao Michael Jackson amewahi kufanya nao kazi, tayari kwa kuanza kurekodi nyimbo hizo. Lakini shida ilikuwa kwa Michael Jackson, hakuonekana kuwa tayari kurekodi, na hata waliporekodi zilikuwa ni demo tu, si nyimbo rasmi. Abdullah hakuchoka, akamsafirisha mtaalamu wa masuala ya kusaidia watu wenye msongo wa mawazo ili amsaidie Michael Jackson ambaye alionekana wazi matukio aliyopitia yamemwathiri akili yake. Licha Michael Jackson kutoa ushirikiano kwa mtaalamu huyo, mambo hayakwenda vizuri kwani hawakuweza kurekodi. Michael alikuwa akitumia dawa nyingi sana za hospitali na nyingine alizitumia bila kuandikiwa na daktari. Wakati wote alikuwa akimeza vidonge vya aina fulani, watu wake wa karibu walikuwa wakimuona. Licha ya kuleta wataalam na kununua vifaa ambavyo Michael Jackson alitaka kuvitumia katika kurekodi nyimbo hizo, jitihada hazikuzaa matunda, kwani hawakufanikiwa kutoa wimbo hata mmoja. Tatizo lilianza kuwa kubwa pale ambapo lebo ya muziki ya Two C's ilipompa pesa Michael Jackson kama sehemu ya mkataba wao. Michael alipopata pesa hizo kiasi cha dola za Kimarekani milioni 30, mwanamfalme Abdullah anadai kuwa ndipo akaanza kuchangamka na kuonyesha kuwa yeye ni nyota. Hali ya majivuno ikaibuka iliyofanya kuwa ngumu kufanya kazi. Siku moja wakiwa wamekubaliana kwenda studio, Michael Jackson hakutokea. Abdullah alisubiri na kusubiri, lakini Michael hakutokea. Wakapata taarifa kuwa ameshaondoka nchini humo, na baada ya miezi 11 ya kuishi Bahrain na miezi michache ya kusaini mkataba na lebo ya Two C's, Michael akatangaza kuagana na kampuni hiyo licha ya kwamba hajatoa wimbo hata mmoja. Jambo hili lilimfanya mwanamfalme Abdullah kwenda mahakamani na kudai kuwa ametumia gharama nyingi kwa Michael Jackson, ikiwa ni zaidi ya dola za Kimarekani milioni 7, lakini hakuna kazi wamefanikiwa kufanya. Kwa upande wa Michael Jackson, akadai kuwa yeye alihisi hizo ni zawadi tu. Wakati kesi ikiendelea, Michael Jackson akasaini mkataba na kampuni nyingine ambayo walilipa madeni yake yote yaliyoingia huko Bahrain, huku Michael Jackson akiingia makubaliano na kampuni hiyo kufanya matamasha. Lakini wakati wakiendelea na maandalizi, Michael Jackson akafariki dunia mwaka 2009. Mpaka hii leo, vipande alivyorekodi akiwa Bahrain havijatoka hata kimoja, lakini imekuwa ni sehemu ya historia, huku Abdullah akisema hataki kumwongelea vibaya Michael Jackson, kwani hataki kuharibu sifa yake ambayo ameitengeneza kwa muda mrefu. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.